Wilaya ya Chemba na huko Usandawe huko. Nimetoka pastoreti ya Wairo Usandawe. Nani anawajua Wasandawe? Wale wanaoongea hapo nimeshataja neno. Sema nimetaja neno. Nimetaja neno. Kwa hiyo mimi nimetoka huko. Toka huko polini. Nimewinda sana mimi. Mimi mlengaji sana. Kwa hiyo nimekulia huko. Bwana asifiwe sana. Nimeoa, nina mke mmoja na watoto wawili. Na mke wangu anaitwa Josephina Shaban Sef. Lakini kipindi cha nyuma alikuwa anaitwa Shamim Shaban Sef. Alikuwa Muislamu. Alikuwa mtoto wa shehe. Wala sio shehe wa mtaa au kijiji, ni wa tarafa. Bwana asifiwe. Aliamua kuokoka. Nilimuoa wakati bado sijaokoka. Nasema kwa sababu bado sijaokoka, nilikuwa naenda kanisani. Lakini najua ile kwenda tu, lakini mtu hajaokoka. Sijui kama mnalijua hilo. Nilikuwa naenda tu kwa mwezi mara moja au kwa mwaka mara tano tu. Unaenda unapoamua. Kwa hiyo sikuwa nimemwamini Yesu. Kwa hiyo nilimuoa, tukawa tunaishi. Hatuendi kanisani. Siku moja tukaamua kuokoka. Tulivyoamua kuokoka, na yeye mke wangu akaamua kuokoka, akatangaza vita. Mzazi wake aliposikia akamuita mara moja baba yake. Akamuita, akamwambia kwamba kama unataka kuishi na huyo, nimesikia umeokoka, mmeokoka. Kama unataka kuishi na huyo, mimi sio baba yako. Akamwambia sawa baba, mimi niko tayari. Kwa sababu wakati anakuja bado hajaokoka alikuwa na shida. Alipokutana na Mungu akamuokoa, akapona, akawa na ujasiri wa kusema hayo kwa baba yake. Ukaendelea. Nakumbuka mwaka 2022 akaitwa baba yake, akaitisha ukoo. Ukoo, watu wametoka sehemu mbalimbali, wengine walitoka huku Dar es Salaam, Arusha, wapi. Akakalishwa kuulizwa, lakini yeye akawa na msimamo ya kwamba mimi simwachi huyu Yesu na mimi simwachi mume wangu. Akamaliza. Na mpaka sasa tunavyoongea, baba yake alimwambia kwamba sina mtoto anaitwa Shamim. Mpaka sasa ametengwa kabisa na wazazi wake. Kwa hiyo naishi na mtu aliyetengwa mpaka na ukoo. Lakini yupo ana amani, anamtukuza huyu Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sasa tuko chuoni, tuko tunasoma, tulipata wito wa kumtumikia Mungu. Tuko masomoni, tuko pamoja naye. Mimi niliamua tu kwenda kwa sababu nilikuwa na wito. Nilienda tu mwenyewe kwenda kusoma kwa sababu huo wito nilipata nikiwa na muda mrefu kidogo, Lakini nilitafuta sapoti sikupata. Nikaamua kwenda mwenyewe. Mpaka sasa bado sijapata mtu wa kunisapoti kwenye masomo yangu, lakini naelekea kumaliza. Ninamuona Mungu kwenye masomo. Ninamuona Mungu akinitetea. Kila siku niko darasani na nina familia, lakini familia inakula, sijawahi kulala njaa. Na ninaingia darasani kila siku. Mungu ananitetea. Na mpaka sasa naenda kumaliza. Ninalipa ada. Bwana asifiwe sana. Nimebaki nadaiwa kama 500,000 tu na 80 nimalize kabisa na kutumwa utumishini. Ninamtukuza sana Mungu. Bwana asifiwe sana. Niko mwaka wa mwisho kama nilivyosema, na niliomba field yangu kuifanyia huko Lindi, na nikiwa huko chuoni mchungaji alinishirikisha kwamba ana maono ya kufungua kanisa wilaya ya Nachingwea kama mnaifahamu. Nilienda hapo Lindi nikakuta bado hawajaweka maandalizi vizuri ya kwenda huko Nachingwea. Nilifanya huduma hapo Lindi ya kutembelea na huduma mbalimbali ya kuhubiri na maombezi tumefanya, lakini baada ya muda walijipanga, tukaenda na mchungaji huko Nachingwea. Jambo la kwanza tulienda anza kutafuta kiwanja, tulipata kiwanja na sasa wanashughulikia kupata hela kwenda kulipia. Lakini mchungaji alikaa kama siku mbili, aliniacha huko. Nikawa na huduma ya kufanya uinjilisti nyumba kwa nyumba. Nimefanya kwa wiki mbili na nusu. Mpaka sasa ninavyoongea ninamshukuru Mungu. Nimepata watu watano huko. Watu watano. Kwa hiyo nilitoka wiki hii iliyoisha, nilitoka siku ya Jumatano huko Nachingwea nikaja Lindi. Sasa mchungaji akaniambia kwamba jiandae Jumapili utaenda huko Ukonga. Kwa hiyo nimefurahi sana sana kufika hapa. Bwana asifiwe. Kanisa mzidi kutuombea. Ombee familia yangu. Nilihitaji sana pia mke wangu kusoma kwa sababu alikuwa Muislamu. Pendi atoke hivi sababu kisoma na yeye tasaidiana ukiwa huko kwenye huduma. Kwa hiyo mtuombee sana. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki. Basi wakati huu nikualike, ni wakati mzuri wa kwenda kujifunza neno la Mungu. Shika Biblia yako, fungue katika kitabu cha Isaya, Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7. Karibu mmoja aliyefika anaweza kasoma. Amen.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Amina.
Mstari wa 6, Isaya 55, mstari wa 6 hadi mstari wa 6 hadi wa 7.
Ndio.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Amina sana. Niangalia muda wangu 3:44, niliambiwa saa 4.
Maliza, tajitahidi kupunguza. Bwana asifiwe sana. Mtumishi amesoma hapo kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Bwana asifiwe. Kwenye kifungu hiki tutaenda kujifunza somo linalosema wito wa kumtafuta Bwana. Tutaenda kujifunza juu ya wito wa kumtafuta Bwana. Wito ni nini? Wito ni kitendo cha kumsikia Mungu akitoa majukumu ya utumishi wako. Tunaelezea juu ya wito wa Mungu. Wito ni kitendo cha kumsikia Mungu akitoa majukumu ya utumishi wako. Sasa, kwa nini tunaitwa kumtafuta Bwana? Kwa nini tunaitwa kumtafuta Bwana? Jambo la kwanza, tunaitwa kumtafuta Bwana kwa sababu anapatikana. Ukisoma ule mstari wa 6, kuna pointi hiyo iko hapo. Inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kwa hiyo tunamtafuta Bwana kwa sababu anapatikana. Wakati ninasoma kwenye kifungu hiki na wakati natafakari, nikagundua kwamba kumbe upo wakati ambao Bwana hatapatikana. Upo wakati. Upo wakati. Na wakati huu tunaona Mungu anapatikana. Na sisi tuna nafasi ya kumtafuta Bwana. Ujue kwamba hiyo ni neema. Kwa hiyo nafasi uliyepewa ya kuwa mzima, ya kuwa na afya njema, sio wakati wa kufanya mambo mengine ambaye Mungu hayapendi. Sio wakati wa kutembea kama unavyotaka. Ni wakati wa kumtafuta Bwana. Hatupaswi kuuchezea wakati huu tuliyepewa. Hatupaswi kuichezea nafasi hii tuliyepewa sasa, kwa sababu Mungu anapatikana sasa hivi. Ninasema hivi kwa sababu haujui kwamba hapa duniani utakuwepo miaka mingapi. Hata mimi sijui. Nitakuwa hapa masaa mangapi? Nitakuwa hapa duniani siku ngapi? Nitakuwa hapa duniani miaka mingapi? Sijui. Hakuna anayejua. Kwa hiyo kila Mkristo ana wajibu wa kumtafuta Bwana wakati huu. Bwana asifiwe. Ukisoma ile Wakorinto wa pili sura ya 6. Wakorinto wa pili sura ya 6 inasema vizuri sana. Mmoja anaweza katusomea. Wakorinto wa pili sura ya 6.
Umefika
Mstari wa ngapi?
mstari wa pili.
Wakorintho ya pili sura ya 6 mstari wa 2. Nao unasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia,
Wakati uliyekubalika nalifanyaje? Nalikusikia.
siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa.
Wakati uliyekubalika ndiye sasa. Kwa hiyo wakati wa kumtafuta Bwana ndiye sasa. Hatupaswi kuuchezea. Hatupaswi kufanya mambo mengine, kujua kwamba bado niko mzima. Kama kumtafuta Bwana, kumtumikia Mungu kweli kweli, mwaka fulani nitaanza kufanya hivyo. Nilienda sehemu nikawa nawashuhudia vijana, nienda kuwa naongea nao habari ya kumwamini Yesu. Sasa wengine wakawa wanasema, wakati huu nilionao wa ujana, nikianza sasa mpaka nije nizeeke, si afadhali nile ujana, ikifikia muda fulani hivi ninaamua kuokoka sasa, namalizia na Mungu. Na huyo kijana hajui kwamba ataishi miaka mingapi hapa, hajui. Hajui. Kwa hiyo nataka niseme na wewe leo, kama upo hapa, kwamba ninaenda tu kanisani kama mimi nilivyokuwa naenda wakati ule, hivyo naenda, lakini Yesu hayupo moyoni. Nataka nikutie moyo na kukushauri kwamba wakati uliyekubalika ni sasa. Kijana mwenzangu, unapaswa kumwamini huyu Yesu, unapaswa kumtafuta Bwana sasa, kutumia wakati wako sahihi wa kumtafuta Bwana sasa. Usingoje wala usidanganywe na huyu ibilisi, kwa sababu shetani ana mbinu nyingi za kumfanya mtu aseme ngoja, aseme ngoja, mwishowe ameitwa, mwishowe Mungu amechukua pumzi yake. Utakuwa mgeni wa nani huko? Lakini nakusihi umtafute Bwana. Mimi kama Mkristo sipaswi kuwa mlegevu katika kumtafuta Bwana. Usiwe mlegevu. Na sipaswi eti kubembelezwa kwa habari ya kumtafuta Bwana. Mimi kama Mkristo kwanza kubembelezwa. Nilienda sehemu, niliitwa kuhubiri mkutano wa Injili. Napenda sana kushuhudia nyumba kwa nyumba. Na nilivyoenda kapata nafasi ya kwenda kuwatembelea. Kuna wapo wengine walierudi nyuma. Nilienda kwa mtu mmoja alirudi nyuma. Sasa nikamwambia kwamba ninajua ipo changamoto uliyekutana naye mpaka ikakufanya wewe ukarudi nyuma. Ni nini ndugu yangu, hebu niambie. Akasema ni changamoto hii. Kweli nilikuwa Mkristo naenda kanisani, lakini tatizo kubwa, mwinjilisti hatutembelei, haji kutuona huku nyumbani, hafiki. Mara nyingine anaenda kwa wengine. Unaona? Hivi kwenda kanisani kumtafuta Bwana ni faida ya nani? Ni faida yako.
Sio faida yangu, ni faida ya kwako mwenyewe. Ukijitoa kumtafuta Bwana ni faida yako mwenyewe. Manake Mungu anakuwa karibu na wewe. Ile joto la Mungu linakuwepo. Mungu anakusaidia. Kwa hiyo kama hauna muda wa kumtafuta Bwana, na Mungu anakuacha. Mungu anakuacha. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na bidii ya kumtafuta Bwana. Kwa sababu usipokuwa na bidii, shetani ataweka mitego yake. Utaanguka tu. Kwa sababu hauna bidii ya kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini njia ya kumtafuta Bwana sasa, ipo njia ya kumtafuta Bwana. Njia ya kumtafuta Bwana, tunapaswa kumtafuta Bwana kwa maombi. Njia ya kumtafuta Bwana ni maombi. Nataka nikwambie kuna faida kwenye maombi. Kuna faida kubwa kumtafuta Bwana kwa njia ya maombi. Wala sio hasara hata kidogo. Kuna watu hawapendi maombi. Hawapendi. Lakini ujue kwamba maombi ni msaada wako wewe. Na maombi ni mawasiliano kati yako wewe na Mungu. Sasa kama hauna maombi, kuna changamoto. Kuna faida kubwa ukimtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Mungu anakuwa na wewe pamoja. Si faida jamani, na ni baraka kweli kuwa na Mungu, kuishi na Mungu pamoja ni faida. Na ukiwa na Mungu sasa pamoja, manake Mungu anapokuwa na wewe pamoja, anakufanya wewe usonge mbele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa pamoja na Mungu, Mungu anakufanya wewe unasonga mbele. Hautabaki pale pale. Kanisa ikitaka kusonga mbele, inapaswa kumtafuta Mungu kwa maombi. Ukitaka kusonga mbele kwa maisha yako ya kiroho, unapaswa kumtafuta Mungu kwa maombi. Kwaya ikitaka kuendelea isonge mbele, isibaki pale pale, inapaswa kuwa na maombi. Haya, kwaya mnaimba halafu hakuna cha maombi. Kama hamna maombi, manake Mungu hawezi akaishi humo. Mtakuwa mnaimba nyewe wenyewe tu kavu kavu, Mungu hayupo. Lakini mkimtafuta Mungu kwa maombi, mkamwambia tunaomba kwa ajili ya kwaya isonge mbele, iwe na mabadiliko, Mungu anasikia. Mnakuwa na mabadiliko makubwa. Mnapoinuka na kuimba huku mbele, watu wanakuwa na furaha. Watu wanapokea kile mnachokitoa kwa sababu Mungu yuko pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likimtafuta Mungu kwa maombi, wapo watu wengi watakuwa na vipawa. Kanisa litakuwa na vipawa vingi.
Halitakuwa hivyo lilivyo, itakuwa na mabadiliko. Tumtafute Bwana kwa maombi. Mungu atatusaidia, atatufanya tusonge mbele. Ninajua watu hawapendi kuwa pale pale, hata kimaisha, hata kiuchumi, hata kibiashara, lakini ukimtafuta Mungu kwa maombi, Mungu anakusaidia wewe. Unatoka mahali uliko, unasonga mbele kiuchumi, unasonga mbele. Hautabaki pale pale, hautakuwa pale pale kila mwaka, utasonga mbele kwa sababu unamtafuta Bwana, unamuomba, unamuomba, Mungu anakusikia. Usipomtafuta Mungu kwa maombi, utakuwa hivyo hivyo. Ninakuambia leo, kubali kutoka na kusonga mbele. Kubali kusonga mbele kiroho. Usikubali kuwa pale pale. Kubali Mungu ainue kipawa chako siku ya leo. Ukimuomba katika roho na kweli, Mungu atakufanya wewe usonge mbele, atainua huduma yako, lakini ukimtafuta kwa moyo. Bwana asifiwe. Usimtafute kimwili tu. Ukisoma ile Yeremia 29, hebu fungua pale. Usimtafute kimwili. Unapomtafuta kimwili, manake una mawazo ya kwamba watu tu wakuone kwamba huwa unakuja kanisani na kurudi, lakini Mungu anaona huyu sio mmoja wa familia yangu. Yeremia, nani amefika? Umefika? Karibu usome Yeremia 29 mstari wa 13. 13.
Yeremia 29:13 inasema,
Ndio.
nanyi mnanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Amen.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Mtakapo, mnaona, mtakapo nitafuta kwa moyo
wote,
sio kumtafuta nusu nusu. Kwa hiyo ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote, Mungu anakuwa na wewe kwa moyo wako wote. Kuna kitu hapo. Mtakapo nitafuta kwa moyo wote, mtakapo. Omba uelewe hiyo. Manake ukimtafuta nusu nusu, Mungu hawezi akawa pamoja na wewe, hawezi akasikia chochote kwako, kwa sababu hana uhusiano na wewe. Haujampa moyo wote, haujaweka tumaini la kweli kwake. Kama kiti ulichokalia hapo, na wengine wamelalia mpaka nyuma kabisa, si ndio? Wanajua kwamba kiti nilichokalia hakiwezi fanyaje? Niangusha. Mekaa, wengine wameweka mpaka wanaita nne. Najua kiti hakitaniangusha. Kwa hiyo hata wewe sasa ukaweka tumaini la kweli, ukaweka moyo wote kwa Mungu, ukamtafuta kwa moyo, Mungu anakuwa na wewe. Mungu hawezi akakuacha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona Kuna faida ukimtafuta Mungu kwa maombi, Mungu anakufanya wewe usonge mbele. Unakuwa na maendeleo kwenye kanisa, kunakuwa na maendeleo. Hata kwenye uchumi unakuwa na maendeleo. Hata kwenye familia kunakuwa na maendeleo. Familia ikimtafuta Bwana kunakuwa na maendeleo mazuri. Lakini jambo jingine, ukimtafuta Mungu kwa maombi, anakusaidia kushinda majaribu. Anakusaidia kuyashinda majaribu. Yapo mambo mengi unayokutana nayo katika maisha yako ya kiroho. Yapo mengi sana, ninajua kila mmoja anakutana. Lakini ukitaka uyashinde hayo majaribu, ni lazima awe mtu yule mbaya na maombi, anayemtafuta Mungu kwa maombi. Huwezi ukayashinda majaribu kama wewe ni mkavu, hauna joto la Mungu, hauna ukaribu na Mungu, hauwezi hata siku moja. Kwa hiyo tumeona ukiwa karibu na Mungu au ukimtafuta Bwana kwa maombi, Mungu anakuwa na wewe. Mungu anakuwa karibu na wewe. Kwa hiyo anakusaidia kusonga mbele, anakusaidia kuyashinda majaribu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu atutie nguvu tuyashinde haya majaribu. Tushinde kile ambacho shetani anakileta mbele yetu, akitaka tuanguke, akitaka tusiendelee sisi tuliyemwamini Yesu. Shetani yuko kazini kila siku, anapanga kukuangusha, anataka kukudhoofisha, anataka kukurudisha nyuma. Lakini kwa sababu tuna Mungu, ndiyo maana tunasonga mbele. Sema amen. Ndiyo maana tunasonga mbele, tuna Mungu anayetusaidia. Bwana asifiwe. Tusimame.